Kuelekea mechi ya Simba na Yanga, kama tunavyofahamu, hii ni mechi kubwa kabisa barani Afrika. Dabi ya Simba na Yanga ni dabi ya 5 kwa ukubwa barani Afrika. Siku nyingine nitakuja kukwambia dabi ya kwanza mpaka ya 10 ni ipi, lakini kwa leo tuangalie basi namba za mabeki wa Simba na mabeki wa Yanga, nani amefanya nini mpaka sasa. Simba amecheza michezo 6, Yanga amecheza michezo 7. Kwa hiyo Simba yuko nyuma kwa mchezo mmoja, na Yanga mpaka sasa wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu ambao walitoka kwa kufungwa kwa magoli 2-1. Okay. Ukija kwa upande wa magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa, Simba mpaka sasa amefunga magoli 16 na yeye amefungwa magoli 5. Kwa upande wa aggregate Simba anabaki na magoli 11. Upande wa Yanga wao wamefunga magoli 20 na kuruhusu magoli 4. Kwa hiyo kwenye aggregate wanabaki na magoli 16. Upande wa assist, fullback za Simba na fullback za Yanga. Shomari Kapombe upande wa fullback ya kulia umetoa assist 2, yani usaidizi wa magoli, na Shabalala pia Mohamed Hussein ametoa assist 2. Kwa upande wa Yanga kuna Yao Yao Kouassi upande wa fullback ya kulia, yeye ametoa usaidizi wa magoli 4. Na upande wa kushoto ambao huwa anapishana Lomalisa na Kibabage, hakuna assist yeyote ile. Upande wa magoli ya kufungwa katika nafasi ya golikipa, Ali Salim amefungwa magoli 5 na DJ Diarra amefungwa magoli 4. Hizo ndo takwimu za leo. Tutaangalia upande wa midfield, upande wa shambuliaji, kila mtu kwa nafasi yake kadiri ya siku zinapokwenda mpaka siku ya mchezo wenyewe, kila kitu tunakuwa tumemaliza. Hebu subscribe alafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Hii ni VIP Media. Oh yeah.